Chawa.
So Kajala, hii ndo timu yako yote, dereva na huyu jamaa ni bodyguard na you good?
Yeah, I'm good.
Huyu jamaa ndo bodyguard wa Kajala au nani yake? Au chawa?
Sio chawa.
Sio chawa.
Ah, Kajala.
Mambo.
Jamani Kajala, what a Kajala, you good?
I'm good, I'm good. Niambie.
Una sweat sana, ratiba imekuwa kubwa sana saa hizi tupo kwenye gari yako.
Ratiba ni ndefu sana.
Kazini wangu ali request sana udrop kwenye Big Chawa, Planet Bongo, lakini kila siku nikupigia simu upokei. Ukaniahidi Jumapili ungekuja tufanye michongo afu ukuje.
Mambo mengi, yani mambo mengi. Nilikwambia kwamba tutaongea ilikuwa Jumapili, lakini ikatokea nikasafiri, hatukupatana tena. So, tu hivi tumekutana.
Kazi.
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 Ah, what a day Kajala, for the very very first time uko na Big Chawa. Kwanza umependeza gauni. Hii ni gauni au ni nini?
Gauni.
Style inaitwaje? Inaitwa Kajala style au inaitwa Ebitoke style au inaitwa
Tena hapana.
K style.
K style nadhani.
Au unajidesign mwenyewe? Yeah, umekaa on point.
Imetulia.
Alafu pia una rangi fulani ambayo tattoo inaonekana, ina inaonekana.
Imetulia sana.
Give me a five, give me a five. What a five. Kupiga high five na Kajala kazi sio kitu kidogo. Ameweza kubeng miaka hiyo. Na si kipindi hicho ulikuwa edit ndo modo unapita red carpet afu host ni TID na HK Hyperman.
Yani acha tu.
Ulikuwa shule?
Ni utoto nilikuwa shule.
Alafu baadaye ukawa na bro wangu wa kambo Pfunk Majani, the legend himself. Akakuimbia ule wimbo I'm sorry please forgive me. Niambie kwa sikia ule wimbo kipindi kile Pfunk anakuimbia I'm sorry ujisikiaje? Kuna Dully Sykes.
Kwa sababu hiyo nyimbo unaongea ni nyimbo ya zamani sana, nimeshapita miaka.
TBT fulani.
Yeah, ni TBT kweli. Nilikuwa kwa sababu alikuwa amenikosea, kwa hiyo nilikuwa naona kama huyu mtu kweli anaomba msamaha.
Jamaa.
Na ilinifanya nikarudi.
Alafu ukakam.
Eh.
Kajala, kumbe unacheka una hype hivi jamani.
Ulijua mimi nanuna tu siku zote.
Mikausho sana, ni mara nyingi sana yani kama shangazi wa kambo hivi.
Mimi nakaushaga. Nakausha. Yaani sitaki mtu anizoe sana.
No smoking no parking. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kabisa.
What a day. Basi leo nimefurahi sana. I5 nyingine tena. So Kajala saizi kuna tattoo ndogo hii hapa. Na kwanza wakumbushe kabla tujazungumza kuhusu tattoo na vitu vingine, kapo yako mpya town, niambie kuhusu binti yetu yule na Kajala mkubwa saizi.
Yeah, mkubwa.
Paula, anaitwa Paula?
Yeah, Paula.
Paula Majani.
Paula Majani.
Hivi tayari saizi ashamaliza form 4 au bado?
Ndio yuko form 4.
Tunamwambia tu afaulu.
Yani Mungu atamsimamia, atafaulu tu.
Mbali ya kusema kwamba mama I aspire to be like Big Chawa, that's my role model, anavutiwa na nani mwingine?
Hii mambo haya ya hizi vitu industry ya radio, sijui movies, sijui nini, hayuko interested kabisa. Yeye kila siku anakuambia anataka kuwa lawyer. So tunasubiria amalize shule tuone mwanasheria mmoja mkali.
Afu atakuwa Sister Du. Nyamwezi.
Ndio hivyo tunachosubiria.
Unaweza tukafanya booking saizi mapema hii.
Ya nini? Ya nini?
Mahusiano mazuri rasmi.
Tunataka mahusiano haya ya kuendelea kuongea yaishe.
Ah, kweli na mimi kweli vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa baada ya Paula hatuna kijana mwingine.
Lakini Mungu akinijalia atatokea tu mwingine soon.
Sababu upate Mnyamwezi bisho hivi kama Big Chawa Mnyamwezi nini, alafu amletee wifi yake Paula.
Kabisa.
Ratiba sasa unaenda wapi kwanza? Wape ratiba yako asubuhi, ukiamka unakula chapati ngapi, baada ya chai fanya nini sijui, unakuwa na ratiba gani?
Kwanza mimi sinywi chai kabisa asubuhi. Yaani sio kwamba sinywi chai, nakunywa chai lakini sili machapati, sijui machapati, maandazi, mimi sili hivyo vitu.
Kwa hiyo mwili unatoka wapi?
Sijui, labda Mungu tu kaamua kunipa.
Au ndo pesa haijifichi?
Hamna, nikiamka asubuhi mimi naweza mwenzako nikanywa chai hata na viazi vitamu nimechemsha tu na mayai tu nimechemsha, lakini sili chapati, sili maandazi.
Poa, tuachane na ratiba yako ya chai ya kuamka asubuhi, tutaka tuzungumzie kuhusu tattoo, tuachane nazo, tuongelee ushosti wako na Madam Sepenga. Bado mashosti au ndo tangu mlivyo leftiana kwenye group?
Kazi ni hivi vitu vishapita, hatuhitaji kuviongelea saa hizi.
Ah, na mara mwisho yule ngri ngri ngri, hai uko wapi? Mzima jamani, wema. Ilikuwa ni lini?
Hatuongelee hivyo vitu saa hizi.
Na yeye mara ya mwisho Kajala uko wapi sasa basi kuone mimi no see you ni lini?
Kazi saa hizi hatuongelee hivyo vitu.
Kajala. Kajala na pia DM saizi na machawa na tag pia kwamba a new couple in town ni Kajala na Chege Chigunda mtoto wa Masaidi.
Mama yangu mzazi.
What a what?
Ah, hamna kitu kama hiko.
Really?
Wewe hujaona Chege amepata mtoto jamani juzi?
Like seriously?
Hey, kweli? Hauwezi ukawa serious.
Tukiingia kwenye simu hapo kuna zile za kuingia na kutoka, hatuwezi kukuta namba ya Chege.
Hapana, hamna, sina hata namba yake.
Hatuwezi kukuta message kwamba uko wapi mpaka saizi na kupigia simu naona inatumika unaongea na Big Chawa.
Sio kweli, haiwezi kutokea.
Tunaingia pale kwenye simu ya Kajala Kazi tuthibitishe. Unajua mimi sipendage vitu ambavyo sio rasmi.
Hamna kitu.
Namba ya Chege mimi naijua.
Hamna kitu kama hicho.
Hamna namba iliyoseviwa my love, hamna iliyoseviwa honey, darling.
Hamna. My love saizi ya nini bwana? Hamna kitu kama hiko.
Kwa saizi nani ambaye ana hold down package yote? Kwanza una folder nyuma unajua.
Folder ndo nini?
GB nyingi sana hizo, yani GB zaidi ya 500 hizo, yani full, ziko full. What a folder.
Ah, haki ya Mungu.
Nani ambaye ana download hizo MB za folder lote hilo?
Nitakuwa najidownload mwenyewe.
Really? Hauhisi upweke Kajala?
Ah, mimi niko sawa tu.
Jamani, unajua ni haki yako ya msingi kikatiba na kibiolojia ile.
Hapana. Mume mwema anatoka kwa Mungu.
What a mume. Hebu waambie saizi wasikie kabisa. Najua kazini wangu wengi sana napenda kuelewa kina Joket, Official Lin, Tahia, Gigimane pia dadangu wa Kambo na Mbalulu, waambie saizi. Gigimane anakusikia, Mbalulu anakusikia na nani mwingine? Wote watagi. Unaambia kwamba
Waache tu kuwa waolewe tu wenzangu, lakini mume mwema anatoka kwa Mungu. Mimi
tags zote tunazopewa mimi at Big Chawa TZ pale Instagram town wananiambia hivyo.
Ah, basi utakuwa wamjui Kajala, wanakuwa wamjua Kajala wa kumuona kwenye Instagram na kumwangalia tu. Yaani lakini hawamjui Kajala mwenyewe kiundani.
Kwa kusema hayo, kwa kusindikiza hayo, waambie mtanitagi mchana, usiku mtazima data.
Mtanitagi mchana, usiku mtazima data.
Wapigie kabisa kumweka kidole chako kile, wata kidole. Kazi nimeona kidole cha
Mtanitagi mchana, usiku mtazima
data. Jamani Kajala.
Big Chawa ni kukundie.
Jamani. Kazi usinitagi.
Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kidalika Planet Bongo.